Baba wetu Askofu Obanyi na Askofu Philip Sulumeti, ndugu viongozi wote wenzangu, familia, Mama Betty, vijana wa ndugu yangu na rafiki yangu Mheshimiwa Malulu Injendi, Ryan, Melvin, Arnold, Adrian na familia nzima, wananchi wa hapa Malava na Wakenya wote, hamjambo. Malava mulembe, muli mwoyo, muli balamu, mulembe cha Malulu, mulembe cha Moses, mulembe cha Injendi. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwanza, kwa niaba yangu na familia yangu na serikali ya taifa letu la Kenya, naleta rambirambi nyingi kwa Mama Betty, watoto wa rafiki yangu Malulu Injendi na familia ya watu wa Malava kwa jambo hili lililotokea kwa ghafla. Vile mlisikia historia ya Malulu Injendi, sio mtu alikonjeka kwa muda mrefu, na ilikuwa ni mtu mwenye alikuwa na afya. He enjoyed good health for a long time. Na leo tumekuja hapa katika safari hii ya mwisho kusema pole rafiki yetu Malulu, pole kwa familia hii yake, na pole kwa watu wa Malava. Poleni sana. Huyu Malulu Injendi alikuwa shujaa wa imani na jemedari wa maendeleo. Shujaa wa imani kwa sababu kila wakati nilikutana na Malulu Injendi alikuwa amevalia rosari. Kama vile askofu alivyosema, hakuwa na aibu na Ukristo ambao alikuwa nao. He was unashamed about his faith. Vile alivyomwamini Mungu, alikuwa hana aibu yeyote, na ndio alikuwa kiongozi mvumilivu, kiongozi mtulivu, a very humble servant of the people of Malava. Huyu Malulu Injendi, vile mmesoma historia yake, alikuwa mwenyekiti wa kanisa, na hata mara nyingi wakati tulikutana kama viongozi, na hata ikafika wakati hao viongozi wamenitembelea na imefika saa ya chakula, Malulu ndiye alikuwa anatuombea. Watu wengi walimwamini kwamba maombi yake inafika mbinguni. So mimi ni kati ya watu mashahidi wa kusema huyu Malulu alikuwa kiongozi Mkristo, aliamini Mungu na alifanya utendakazi wake kwa kujitolea. Na leo katika safari hii yake ya mwisho tunataka tuseme our brother, our friend, a leader in this nation, Malulu Injendi, fare thee well. Umefanya kazi mzuri. Munikubalie kwa sababu huyu Malulu Injendi alikuwa rafiki wangu. Nimekuja hii familia mara nyingi. Nimeshiriki na yeye safari ya siasa karibu miaka 10 nikitembea hii safari na yeye. Nilikuja hapa Nikamrai akaungana na sisi katika Jubilee akachaguliwa. Juzi akaungana na sisi katika Kenya Kwanza akachaguliwa. And I have a history and a testimony that Malulu Injendi is a forthright leader. Nyinyi watu wa Malava, you made a good choice of a leader and a member of parliament. Mimi vile vile nimesema bila ya taswishi kwamba huyu Malulu Injendi pia ni jemedari wa maendeleo. Huyu muungwana vile mmesikia alikuwa naibu wa mwenyekiti wa kamati ya bunge inayosimamia mambo ya elimu. Kazi hiyo tumefanya kama serikali kwa sekta ya elimu. Kuna mchango mkubwa wa Malulu Injendi. Pengo tulikuwa nayo kubwa ya waalimu katika taifa letu la Kenya. Huyu Malulu Injendi na kamati ya bunge kwa ushauri wangu walikubali tuwaajiri waalimu zaidi, na wakaweka pesa kwa budget tukaajiri walimu zaidi. Kwa miaka miwili tumeajiri walimu 76,000, historia ambayo tumeweka Kenya, na kuna mchango wa Malulu Injendi katika uamuzi huo. And I must say it in this ceremony that the contribution of Malulu Injendi in the transformation of our education in Kenya is immense. Mchango wa Malulu Injendi katika mambo ya kuhakikisha ya kwamba kusipatikane mtoto wa Kenya anawachwa nyuma wakati wa masomo, mpaka ile funding model, wakati ma university walikuwa wanahangaika, huyu Malulu Injendi ni kati ya watu walikuja wakaniambia, "I have worked in a university as a registrar and I know the difficulties universities go through." Ndio tukapanga, tukawa pia na msichana wenu wa hapa anaitwa Beatrice Inyangala ambaye ni mama shupavu, tukaungana na ndio leo katika taifa letu la Kenya tuko na funding model ambao watoto kutoka jamii maskini watalipiwa 95% bursary wakienda university ama wakienda TVET. Huyu muungwana amelala hapa alichangia sehemu kubwa katika hiyo harakati ya kuhakikisha kwamba kuna masomo inasimamiwa vizuri, CBC tunaidhibiti vizuri, mpaka ihakikishe ya kwamba kuna taratibu ya masomo ya sawasawa. Zile changamoto zilikuweko za CBC tukaziondoa kwa sababu ya uongozi na contribution yetu kama serikali, ya kamati ya bunge na Malulu Injendi akiwa vice chairman. I must say this because my friend Malulu Injendi made a mark in the education sector. Leo Kakamega hii nzima, constituency yenye iko na watoto wengi university ni constituency ya Malava in the whole of Kakamega County, because he believed in education. He worked on education. He made sure that there was leadership that would produce more men and women to join academia. Na ndio leo tumekuja hapa kwa heshima kubwa kumwenzi, kumshukuru na kumsindikiza katika hii safari yake ya mwisho. Nasema Malulu ni shujaa wa maendeleo kwa sababu Wakati nimeshikana na yeye kwa miaka karibu 10, kuna mambo mengi tumefanya katika Malava hii kwa uongozi wake na kwa makanisa hakuwa na ubaguzi wowote. Nimetembea hii Malava kufanya harambee za kanisa tofauti tofauti. Hata wakati mmoja aliniletea watu wa Holy Spirit ama wanaitwa wale wakakuja mpaka kwangu na wakanilazimisha ninunue gari. Akaniambia hawa watu ni watu wa bottom up, nunulia hawa gari wainuke, na ni watu wazuri. So he was a true Christian. Alikuwa kiongozi wa kanisa wa kweli. Huyu huyu Malulu alishirikiana na mimi wakati alikuja akaniuliza, kwa hii Malava, mbali na ile barabara kubwa inakata hapo ikienda Bungoma kutoka Kakamega, hakuna barabara ingine hapa. Na akakuja akaniambia tujenge barabara hiyo ya kutoka Ikoli Kimang'eti kwenda Malava. Wengi hawakuamini itatendeka hiyo barabara. Leo barabara hiyo imekamilika, imebaki tu sehemu kidogo kutoka Kubasali pale mpaka Ikoli, kilomita 3 tu peke yake. Na hiyo mimi nitakamilisha. Ni kweli ama si kweli? Ya pili, Malulu aliniambia vile vile ya kwamba usiponitengenezea barabara upande ule mwingine, siasa yangu itaharibika. Na akanirai, akaniambia pia ili ikamilike tutengeneze barabara ya kutoka Malava iende Samisi iungane na Bagolo. Si ni kweli? Na hiyo barabara tayari, sikizeni watu wa Malava, tayari tumetangaza kandarasi, tunafunga hiyo kandarasi mwezi huu, na mwezi wa April hiyo barabara tunaanza kujenga kutoka pale Malava kwenda, tunaelewana? Kutoka pale Malava kwenda Samitsi tutaunganisha na ile C41 ikae sawa sawa. Mnanielewa jameni? Vile vile huyu Malulu mwaka uliopita, actually 2023, tukazungumza na yeye akaniambia hii Malava ni constituency kubwa na maji ni shida. Mnakumbuka nilikuja last year tukaanzisha maji ya watu wa Malava ambayo inaendelea saa hii, imefika 40, 30, 40% inaendelea. Hiyo maji lot 1 italeta maji hapa West, itatuletea maji South na italeta maji Chemuche. Hizo wards tatu tapata hiyo maji hapa. Lot 2 ambayo inaanza pale inaitwa na Magara ama inaitwa nani? Hiyo lot 2 inaleta maji Butali na inaleta maji na Macha. Hizo constituency mbili, hizo wards mbili. Ile lot 3 ambayo inaendelea saa hizi, lot 3 inapeleka maji Chekulo na inapeleka maji West. Hiyo ni mpango ambayo Mheshimiwa Malulu Injendi aliniuliza, na saa hizi inaendelea hiyo kazi. Ile mimi nahakikishia watu wa Malava ni kwamba kwa heshima ya huyu ndugu aliyelala hapa, hiyo barabara nimesema na hii maji nimesema tutakamilisha. Jambo la tatu, vile kijana Ryan hapa amesema. Tulikuwa tumekubaliana na Malulu kwamba hii Malava bado iko giza sehemu nyingi. Si ni kweli? Na wakati nilipanga mambo ya stima na nilikuwa hapa juzi, tukasema hii Kakamega kwa sababu ni kaunti kubwa, tuweke pesa ya kutosha. Na tumeweka pesa shilingi bilioni 3 ya Kakamega. Na kwa hiyo bilioni 3, shilingi milioni 320 inakuja hapa Malava. Na vile mlisikia ikisemekana hapa, manyumba ambazo tunapangia kuunganisha stima na hiyo kazi hii mwezi hii tumemaliza procurement, contractor yuko, tumemaliza drawings, tumemaliza hizo mambo ingine yote. Tutahakikisha kwamba nyumba 4,000 ya watu wa Malava itapata stima, karibu watu 15,000 watapata stima manyumbani kwao. Hiyo pia kwa heshima ya huyu ndugu nitahakikisha imekamilika, na mimi mwenyewe nitaipatia personal supervision to make sure that it happens. Watu wa Malava, mnanielewa? Jambo la nne ambayo Mheshimiwa Malulu aliniuliza ni hostels ya Shamberere, kwa sababu kuna wanafunzi wengi pale na hostels ya county hizi nzima. Hao wabunge watawaeleza, tuko na program tumeweka katika supplementary budget, itapitishwa maybe next week or the week after. Ikipita hiyo supplementary budget, tunatangaza tayari kuja kujenga hostels vile my friend Malulu Injendi alitaka kwa vijana na wananchi wa hapa Malava pale Shamberere. Vile vile wakati nilikuja hapa alikuwa ameniuliza kuna shule ya nyumbani karibu inaitwa Friends Lugusi hapa somewhere, si ndio? Na akaniambia nimesikia ukipatia wengine bus, patia hii shule bus, tafutia. So watu wa Malava, bus nimetafuta, kama si Friday, Saturday mtakuwa na bus hapa ya shule ya Lugusi. Again, ni kwa sababu ya heshima ya ndugu yangu Mheshimiwa Malulu Injendi. And I want to say to the family, hii familia ya huyu ndugu yangu Mheshimiwa Malulu Injendi, mimi sikuwa rafiki tu ya Malulu Injendi, nilikuwa rafiki ya familia yake. Nimekuja hapa, mama ametutengenezea chakula, sio mara moja. Hawa vijana wote mimi nawajua. Na kwanza wewe Melvin, kuna mahali ulitukosea na mzee, na tulikuwa tumekupangia bahati yako, kwa sababu mzee sasa hayuko, kwa sababu tulikuwa tukuja hapa na mzee tukupangie maneno, pengine hata tukuchape kiboko, kwa sababu kuna mahali umetuangusha na unajua ni mahali gani hapo ulituangusha. Lakini sasa kwa sababu mzee amesafiri na mimi ndio nimebaki, nitawacha kiboko, nitakupanga sasa ukae sawa sawa. Si ndio? Na pia nimeuliza mama hapa Betty, mama Betty. Nikamuuliza mama Betty, nimesikia kuna Wambui amefika, kuna Chawa amefika. Ilifanyika maneno hii lini na sijasikia? Akaniambia mambo bado, hawa watu wamenyemelea watoto wa wenyewe wakalete tu. Sasa nikaona huyu Arnold anasoma hapa anasema, oh mama, they got married in a wedding, colorful wedding, in Rongai. Sasa wakati hiyo maneno inasomwa ya colorful wedding, na wewe umlete mtoto umepitia kando hapo haijafanyika hiyo, wewe unafikiria nini? So nimekubaliana na mama hapa, hawa vijana tutawapanga. Tupeleke mahali hao watoto wametoka, ndio tuwapangie vizuri, wakuje watuzalie Malulu na wale wengine tusonge mbele. Si ndio? So hawa vijana, mama wakijaribu kukusumbua unanitafuta. Mimi nikuje niwanyoroshe. Si namna hiyo? Ni kabisa wakae sawa sawa, ndio wasiaibishe huyu rafiki yangu mwenye amelala hapa. Wakuwe ni watu wenye nidhamu, people with humility and forthright citizens of the Republic of Kenya. Mwisho kabisa, kwa watu wa hapa Malava na Kakamega, mara ya mwisho nilikutana na huyu ndugu ilikuwa ni tarehe 2 Januari mwaka huu. Nilikuwa nimetembea hapa Kakamega tarehe 2 na Malulu akakuja, tukakutana pale State Lodge na viongozi hao wengine. Siku hiyo ndio nikaona kidogo alikuwa amelegea. Nikauliza iko shida gani? Akasema kidogo niko na fatigue, lakini I'm okay, nitakuwa sawa. Lakini bahati mbaya baadaye wakati nilitembea hii Kakamega hapo Januari karibu hapo, so hakuweza kuja pamoja na sisi kwa sababu alituma ujumbe kwamba ako hospitali. Wakati nilipata huyo ujumbe nikaconsult na speaker wetu, nikamwambia sasa huyu mbunge wako tutafanya namna gani? Ndio tukaamua tutume huyu Bidii Nabwera pamoja na Bernard Shinali waende wamwangalie hospitali na Wangwe. So wamefanya kazi mzuri, wamemchunga vizuri. Bahati mbaya Mungu alikuwa na mpango tofauti. Lakini hata na hivyo, hiyo tarehe 2 hapa Kakamega tuliongea mambo mengi na viongozi wa kaunti hii ya Kakamega, kwa sababu niliwaeleza mwaka huu ni mwaka wa kazi. Miaka miwili ambayo ilikuwa mbeleni ilikuwa ni kazi ya kudhibiti uchumi wa taifa letu la Kenya, kwa sababu tulikuwa na mambo mengi. Nikamwambia sasa mwaka huu ni tujenge barabara, tuunganishe stima, tufanye program hii ya maji na tusongeshe mambo ya kilimo iweze kusonga mbele. Mimi nataka niwaeleze watu wa Kakamega ya kwamba tumekubaliana na viongozi wa kaunti hii na region hii nzima ya kwamba tutahakikisha ya kwamba hii Western Kenya haitabaki nyuma tena kwa mambo ya maendeleo. We are going to make sure. Na ndio sababu hiyo nimesema tumetengeneza ama tumetangaza kujenga upya barabara 5 new roads ambazo zitajengwa hii Kakamega. Kuna hiyo barabara ya Malava kwenda Samitsi na upande ule mwingine mpaka Navakholo. Hapa tuko na barabara ya kutoka pale Malinya, mahali watu wanapiganisha ng'ombe, Malinya iende Eregi, alafu ivuke ng'ambo iende Chavakali. Hiyo barabara tumetangaza na tutajenga. Vile vile tumekubaliana hapa Lugari barabara ya kujenga ya kutoka Majengo, ECD iko hapo inaitwa Majengo, iende Mwamba na iende Turbo. Pia hiyo tumetangaza, inafungwa mwezi huu, inaanza kujengwa mwezi ujao. Vile vile nilikuwa Khwisero Na nilikuwa Ikolomani na nilikuwa Butere. Viongozi wa pale wakaniambia kuna barabara ilikuwa pale ilikuwa imekwama. Nimeenda nimetafuta contractor, alikuwa anadai milioni 90, 90 million, nimemlipa. Sasa atarudi hapo kuja kutengeneza hiyo barabara ilikuwa imekwama. Barabara hiyo inatoka Luunza hapo inaenda Shiraa Market, inaenda Ikolomani Market. Alafu haikomi hapo, alafu kuna ingine inatoka Manyulia inaenda Dudi. Hiyo pia iko katika hiyo mpango ya kukamilika. Alafu pia iko ile inatoka Ikonyero inaenda Akatsa. Hata hiyo pia ni ya kutengenezwa. Alafu wakati nilikuwa Butere, huyu miradi akaniambia ile barabara ya kutoka Khwisero kwenda Eshabinga, hiyo barabara pia nimeweka pesa, itatengenezwa vile niliahidi. Ninyi mnanielewa? Ehe. Alafu pia huyu Bidii na Bwera huyu anaitwa Nabii, huyu prophet Nabii na Bwera pia amenipigia makelele hapo kuniambia wewe ni jirani, lakini sasa hujapanga vizuri namna hii namna hii. So nikamwambia hii ya majengo kwenda Mwamba mpaka Tarbo haitoshi. Akasema haitoshi. So tumetangaza ingine ya kutoka Tarbo kwenda Pan Paper kwenda Makutano iteremuke mpaka baadaye iungane na Sikhendu ng'ambo ile, ipitie Tongaren, ipitie Tongaren ndio iende Sikhendu ng'ambo ile kwa Bungoma. Si wewe nabii uliona imetangazwa? Si imetangazwa barabara boss? Very good. Sasa wewe fuatilia maneno hiyo, nimetangazia raia, usifanye sasa tukaanguka tena, hiyo siwezi kubali. Ama namna gani jameni? Tunaelewa namna hiyo? Unajua kuna mtu hapa alisema sijui namna gani mungenitafutia bibi pande hii. Sasa kwani hamjui bibi, kwani mnafikiri ile Recho ametoka wapi? Si ametoka hapa Likuyani? Na unajua ndio huyu mtu innocent huyu Mugabe ananisumbua kila siku, ananiambia oh, unajua sisi tulikupatia bibi bado hujafanya sijui hii, bado hujafanya ile. So ndio hata aja juzi nikaamua ndio huyu mtu awache makelele. Nikasema niweke milioni 300 kwa barabara inatoka Mapera kwenda Kongoni iende mpaka Fafaro pale kwa nini. Si wewe Innocent umeona hiyo barabara vile imewekwa kwa pesa wewe? Innocent, ni sawa hiyo? Very good. Sasa kelele mingi uache kunisumbua. Ama namna gani jameni? Si maneno ndio namna hiyo? So ile kitu mimi nataka tu niwahakikishie watu wa hii Kakamega. Sawa sawa? Mlisema mliwacha nyuma siku hiyo ingine. Lakini sasa kwa sababu mimi niko hapa na mimi ni shemeji, hii kazi yenu hapa nitainyorosha mpaka ikae sawa sawa. Ile mimi naomba hawa ndugu zangu viongozi ni tushirikiane na tufanye kazi hiyo kwa pamoja. Wakati nilikuwa hapa pia hapo kuna huyu kijana anaitwa Fred Kana, na ni kijana mzuri. Akaniambia ya kwamba hiyo barabara ya kutoka airport hapo airstrip kwenda Shinyalu Chepsonoi, akaniambia inataka itengenezwe. Mimi nimeshatafuta pesa ya kutengeneza hiyo barabara, contractor ametangazwa. Sasa wewe Fred, hiyo barabara nitakutengenezea na watu wa Shinyalu ndio tuunganishe hii Kakamega ikae sawa sawa. Mnanielewa watu wa Kakamega?
Nimesema mambo ya maendeleo kwa kirefu kwa sababu nataka muelewe, na mimi nataka mjue ya kwamba Kakamega haiwezi kubadilikwa ama kubadilishwa kwa makelele ama fujo. Hii Kakamega itabadilika kwa miradi na mipango ya maendeleo. Mnanielewa? Yes. Hiyo ndio barabara ambayo tutafuatilia. Na mimi nashukuru viongozi wa Kakamega wakiongozwa na huyu gavana wetu, huyu Italanyi, mnasema anaitwa Italanyi, huyu Barasa, na viongozi wale wengine wote, seneta wenu akiweko, mama county na viongozi wale wa bunge wote. Tumekwisha kubaliana ya kwamba ya muhimu Kakamega hii ni ile maendeleo ilichelewa, tuharakishe. Sijui kama tunaelewana watu wa Kakamega. Hii Western Kenya hii, mambo matatu ya muhimu ni hizi barabara tuzijenge, tuunganishe stima, kwa sababu stima inatusaidia kwa kuweka mwanga kwa manyumba ya wananchi, inatusaidia kwa ile ICT hubs ambazo tutakuwa nazo hapa ya kupanga ajira ya vijana wetu, itatusaidia kwa mambo ya viwanda kusukuma hii dunia isonge mbele. Na ya tatu na ya muhimu pia ni mambo ya kilimo. Munisikize vizuri watu wa Kakamega, mambo ya kilimo. Na hiyo kilimo kuna mambo muhimu mawili ambayo nataka mtilie maanani. Serikali ya Kenya tumerahisisha na kupunguza bei ya mbolea. Hapa Kakamega nikiongea na nyinyi sasa, tuko na magunia 52,000 ya mbolea. Mumenunua 28,000 peke yake. Imebaki 52,000 na msimu wa kupanda ndio huu. Pia tuko na ingine ambayo inakuja mwezi ujao, na nimesema Kakamega waongezewe, ndio muweke mambo ya sukari, muongeze maneno ya ile ingine yote, kilimo yote, tuongeze mapato ipatikane. Mnanielewa Kakamega? Mtajipanga na mambo ya kilimo. Leo mkisoma kwa mambo last week, mimi niliwaahidi ya kwamba vile tunafanya Mumias kuhakikisha kwamba wafanyikazi wanalipwa, wakulima wanalipwa na iko bonus. Ndivyo tutafanya Nzoia, ndivyo tutafanya Chemelil, Muhoroni na Sony. Hiyo leasing program last week tumetangaza, na leo mkiona gazeti ya leo tumetangaza leasing program ya the remaining 4 companies, ndio tuhakikishe ya kwamba mambo ya kilimo ya sukari tunainua hii Western, kwa sababu ndio itatusaidia kuhakikisha ya kwamba uchumi wa sehemu hii na mapato ya watu wa sehemu hii inaongezeka. So I am very clear where we are going. Mwisho kabisa, mumesikia hapa mama akisema bili ya hospitali ya huyu shujaa amelala hapa ilifika milioni 9 plus. Kama tungekuwa tunakuja hapa kufanya harambee ya kuchangia Malulu kwenda kulipa bili hospitali, si tungehangaika ajabu? Lakini amelipiwa na bima ya afya. Na ndio mimi nataka niwaulize watu wa Kakamega, vile nawauliza Wakenya wengine. Hapa Kakamega watu wamejisajili ni 580,000 kati ya watu 1,800,000. Out of 1.8 million people in Kakamega County, Only 580 have registered. Bado kuna watu milioni 1 na karibu 300,000 ambao hawajajisajili. Na hawa ambao hawajajisajili ndio wanaongea. Wanaongea. Sasa wewe mtu ya Kakamega, please, nakuomba. Tunaelewana jameni? Mimi nataka kwanza Kakamega ipate kila mtu ajisajili, kwa sababu mpango yetu ni kwamba vile Malulu amelipiwa bili ya hospitali ya milioni 9 na bima ya afya, pia na wewe mwananchi wa kawaida, pia na wewe tunataka ukiwa mgonjwa siku moja, pia bima ya afya ya serikali ikulipie vile tumelipia Malulu Injendi. That is where we must go. Hii makelele mnasikia kwa hii mitandao na nini na nini ni watu ambao walikuwa wanaibia sisi siku ya NHIF. These are brokers. Oh, iko sijui iko shida. Hata niliona juzi wakisema ati serikali itatumia bilioni 100 ati kwa system. Kwani wanaona sisi ni watu wazimu? Hakuna senti ya serikali itatumiwa kulipa system yeyote. Because we want to sort out the problem of fraud of the past. Pesa nyingi ambayo ilikuwa inakusanywa na NHIF iliibiwa na matapeli na wakora ambao walikuwa wanajifanya wako na mahospitali. Fake claims, fraudulent claims consumed almost 40% of the money that was being raised by NHIF. Na hiyo haiwezi kufanyika mimi nikiwa rais tena. It will not happen. Na ndio sababu nimefanya consortium kubwa. Tukasema we are going to have a consortium of technology companies that is going to make sure that there are no fraudulent claims in SHA. And they are going to make sure that that system will not be paid for by the government of Kenya. It will be a fee-for-service facility that will make sure that we protect citizens' contribution. The people who are complaining are the fellows who have been stealing from us. They don't want a technology system that works because they want to continue stealing from us. I want to tell them the stealing is over, my friends. Move on. Hakuna tena pesa ya umma itafujwa kwa mitandao, hata mujaze magazeti, makaratasi na nini mara ngapi, ati ndio mtulazimishe turudi nyuma kule kwa NHIF muendelee na kuiba. Hii haiwezekani. Sijui kama tunaelewana. Sikizeni, hapa mko na dispensary inaitwa Malichi ama inaitwa nini hapa? SHA sasa itakuwa inalipa pesa direct, inakuja hapa Malichi, kwa sababu shida ya Malichi hapa ni kwamba unaenda huko hakuna dawa. Lakini going forward pesa ya SHA itakuwa inalipwa iende kwa county? Hapana, itakuwa inakuja kwa hospitali ya kijiji hapa kwenu, na kamati ya kusimamia hiyo kijiji hospitali yenu ni yenu hapa nyumbani. Tutawasaidia to make sure that kila mwananchi anaenda kwa dispensary hapa, anaenda kwa zahanati, tunalipa pesa ya serikali kuhakikisha ya kwamba every citizen that is served in every facility, we are going to pay them. And we are not going to give free money as was being done under NHIF to hospitals without accountability. We are only going to pay for services rendered. And there will be no more guesswork. Hapo kwa guesswork ndio watu walikuwa wanaficha mambo mingi, ndio hawa wanaendesha porojo mingi kwa magazeti. But we are firm, we are focused because we want a country where healthcare is not the preserve of the rich and those who can afford.
Or those who have jobs. We want healthcare to be the right, as it is in the constitution, of every citizen of the Republic of Kenya. And that is my commitment as president, to make sure that I live up to the constitutional mandate and requirement for Kenyans to get the highest possible healthcare as it is in the constitution. Mimi nawaomba wananchi wa hapa mjisajili, na tutahakikisha ya kwamba ile fraud na ufisadi ambayo iliendelea huko kwa NHIF haiwezi kuendelea tena. That is the reason why we have a new system. Na ndio sababu leo hatuna matatizo na kulipa gharama ya huyu muungwana, kwa sababu tuko na bima ya afya. Na hiyo bima ya afya, nyinyi kama wananchi wa Kenya mjue, sio hawa na sisi ambao tuko na uwezo peke yake ambayo tunastahili kuwa na bima ya afya. Katiba ya Kenya inasema kila mwananchi apate bima ya afya. That is what we are doing. And I want to encourage you, all of us, to work together. Nashukuru Governor Barasa kwa sababu tunashirikiana na yeye, tuko na community health promoters, CHPs karibu 4,000 walikuwa hawapati chochote mbeleni, sasa tunawalipa na wanatusaidia kufanya mambo ya afya yaanze pale mashinani, ndio tuweze kusukuma mambo ya afya kwenda mbele. So Kakamega na Malava, sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nataka niwaambie asante sana, na mimi nataka niwaeleze ya kwamba hii Malava siwaachi, tuko pamoja. Kwa heshima ya huyu rafiki yangu kiongozi huyu, nitatembea na nyinyi hii safari, na kwa sababu vile vile nilishaweka sahihi kamati ambayo inatafuta new commission ya IEBC, naomba wale wanahusika waharakishe, ndio tuwe na IEBC mpya, wananchi wa Malava wapate nafasi ya kuchagua mwakilishi wao akuja aendeshe kazi hiyo, mimi nikimsaidia. So Mama Betty na vijana watoto wako, mnajua mko na rafiki wengi, na kati yao marafiki wengi mimi ni mmoja wao. Tutasimama na nyinyi, tutashirikiana pamoja. Hawa vijana sasa nitawapanga panga, wale hawajafanya wedding nitapangia hawa vizuri wafanye wedding. Hatutaki hii ya come we stay, hapana. Nataka kupanga kitu mzuri, si namna hiyo vile baba yenu alifanya. Na mama, sasa utasimamia hii familia na vijana hawa, na tutakusaidia, na Mungu pia atakuwezesha, na Mungu atawafariji kama familia. So mimi nataka niseme asante sana to my friend Malulu Injendi, fare thee well, na kwa familia Mungu awajalie na afariji, na kwa watu wa Malava tutakuwa pamoja. Thank you very much and may God bless you. Thank you.